Kwa majina mimi naitwa Wisdom Mwamburi. Mimi ndio spika wa kaunti ya Taita Taveta, na nataka kuchukua nafasi hii kulaani kitendo ambacho kimetokea leo ambapo MCAs wa Taita Taveta wamepigwa teargas wakienda kwa ofisi ya KWS kushauriana nao juu ya swala la wanyama ambao wamekuwa waharibifu mno. Wanyama hawa kwa muda mrefu hatujawahi ona mambo kama haya ambayo yanatendeka sasa. Wanyama wamefanya watu wa Taita Taveta County kuwa maskini. Kama ni miti ya mitunda yote imeliwa. Imebidi sasa wanaingia paka kwa manyumba kutafuta hata unga na mahindi. Mimi nataka kusema kwamba hata kama ukame umeenda kwa muda mrefu, inatakikana KWS wawe creative. Nafikiri wako na kitengo cha research. Wangeweza kufanya research wajue wakati kiangazi kimeenda muda mrefu hivi, watatatua namna gani hili tatizo la wanyama kuingia paka kwa mashamba na manyumba za watu. Ningewaomba hawa ma MCA wametumwa na wananchi katika lile bunge kuunda sheria na kutetea wananchi, basi hawana budi kuwatetea kwa vyovyote vile. Kwa hivyo ninaomba tuwe na ushirikiano mwema, serikali ya national government, county government na KWS. Kama itabidi tuwe na kikao, itabidi tuwe na kikao cha kuweza kutatua hii shida mara moja na iwe imeisha kwa kabisa, kwa sababu hatutaendelea kukubali wananchi waendelee kuwa maskini kwa sababu ya wanyama hao. Kitu ninajua kwamba hakukuwa na fujo ambayo ya kusema kwamba inaweza warrant mtu kushikwa na kuwekwa ndani. Kwa hivyo tuko na MCA wote hapa, hawana shida, hawana wasiwasi wowote kwa sasa. Ile ni ofisi ya umma, mtu yoyote anaruhusiwa kwenda pale. Kwa hivyo hakuna makosa yote ambao wamefanya kwenda pale. Ukweli ni kwamba huyo ofisa ambaye ako in charge hakuweko, nafikiri alikuwa nje na hakuweza kupatikana, lakini tuna matumaini kwamba tutaweza kukutana na yeye and I believe they'll be cooperative na tutatatua hili tatizo once and for all. Hatutaki kwamba kila wakati tunazungumzia swala hilo miezi mitatu, miezi minne. I think it's unfair for the people of Taita Taveta. Sikuwa pale, lakini nasikia wametumia teargas na kidogo wengine wakakimbizwa, wengine hata ni wazee wanaenda wakianguka. Nafikiri hiyo tunaweza kusema ni excess force.
Was it necessary?
No, it was not necessary because they are not violent. These are leaders ambao walikuwa wanataka dialogue, hawakuwa wanataka fujo ama vita. They wanted dialogue and that's what we are trying to promote in this county. Lakini nimeona niko na very resourceful young MCAs who are willing and they're going to do a lot of research, and that's what we are going to do so that we know there are laws governing wildlife. We are not going to say that we are going to be in conflict with the same, but we are going to do research so that we are able to sort out and come up with ideas. I believe we can come up with ideas that will shape the existence between the humans and the animals.
Perfect.